Ally Kamwe amkataa kabisa Haji Manara kwa uwazi na mbele za watu. E bwana, noma sana wawili hawa waweza kufikia hatua hii baada ya zamani kuonekana walikuwa marafiki, lakini sasa hivi ni wagomvi. Kabla sijakupa taarifa iwe vile vile kwa kunisupport kwa kusubscribe, like na kucomment na kuput on button na notification ili niendelee kuwa na nguvu ya kukupa taarifa every day, every day. Yep. Kama unavyojua kwamba Ally Kamwe na Haji Manara kuna muda fulani hivi akati Haji Manara anarudi kwenye bani yake ya muda mrefu, alivyoweza kurudi aliweza kukwazana kidogo na Ally Kamwe, lakini bahati nzuri waliweza kukalishwa chini na bodi ya uongozi wa Young African na kuweza kupatanishwa wawili hao, na baadaye tukaona clip wakiwa wawili wanacheza mziki sometimes like that. Ilikuwa ni moja ya vibe kubwa sana. Sasa kitu ambacho kimeweza kushtua kidogo, inaonekana kuna mmoja kati ya hawa wawili ni mgomvi ambaye amesababisha bifu hili kurudi tena. Kwa sasa Haji Manara hayuko tena na amani na Ally Kamwe, na ameweza kuzungumza maneno mengi sana kumponda Ally Kamwe kuwa sio msemaji mzuri, sio msemaji sahihi, hajui kuhamasisha timu, hawezi kuifanya timu iweze kujaza, kwa sababu mara mwisho timu kujaza ni wakati yeye ambapo alipokuwa msemaji wa Young African, ndipo ambapo timu iliweza kujaza. Amewaponda sana wote wawili, akimzungumzia Ally Kamwe na Ahmed Ally. Lakini kwa upande wa Ally Kamwe, yeye pia ameweza kumponda na kumkataa kabisa Haji Manara na kusema kwa sasa hawezi kuzungumza chochote kwake huyo Haji Manara kwa sababu pia ni level ndogo kwake na ameshamzidi kwa ukubwa zaidi. Yeye sio mfanyakazi tena wa Young African, lakini pia hata kama akirudi kama mfanyakazi akiwa msemaji, basi atakuwa chini ya afisa habari wa Young African ambaye ni Ally Kamwe. Jinsi ambavyo alizungumza, inaonekana kabisa wawili hawa wana ugomvi, sio kiki ambayo imewekwa kwa ajili ya kufanya mechi trend. No, this ni true kabisa inavyoonekana kulingana na jinsi ambavyo wanaonekana, facial expression yao ni watu ambao kweli tayari wana ugomvi. Mimi sign out, ilikuwa ni yule yule boy Jivenga ndani ya Kipaza. Mimi sign out. We out here, man.